Na baadhi ya makundi ya kutetea haki za kibinadamu katika kaunti ya Nakuru yanahimiza bunge la kitaifa kushinikiza utekelezaji wa sera muhimu ambazo zitazipa pengo la kifedha lililosababishwa na hatua ya Marekani kukatiza misaada kwa sekta ya afya humu nchini. Wanaharakati hao wakiongozwa na mkurugenzi wa shirika la kupigania afya ya uzazi Martin Lunalo walisema kuwa hatua ya rais wa Marekani Donald Trump ya kusitisha ufadhili wa shirika la USAID imeathiri mipango ya sekta ya afya, hususan kampeni ya dhidi ya ukimwi na utoaji huduma ya afya ya uzazi kwa Wakenya.
That if that continues and the National Assembly do not prioritize funding with these key issues and make sure that our women are also getting the right deliveries within our health facilities, then we'll be in problematic situation as a country, because we'll count a lot of deaths that are arising from maternal mortalities. The HIV prevalences are already going high as we speak because there is scarcity of medicines in our hospitals.
So it is important for us to integrate all forms of family so that all people are in a position to relate with other people, they are able to stay with other people, they are able to share their issues with other people.